Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hii album kwa hii copy ya CD tutakuwa tunauza shilingi 10,000 tu, kwa sababu lengo letu tunataka kila mtu awe nayo copy ya album. So wamachinga au ndugu zangu ambao watakaye kuja, ambao watakao wako tayari kuuza hii album kwa mfumo ambao tutaweka wa kujisajili, na kutakuwa na uniform maalum ambazo zitakuwa zinawatambulisha wauzaji wa hii album sehemu tofauti tofauti kwenye vituo tofauti tofauti. Wakishafika Sinza, wakishajiandikisha, basi watapewa access na negotiate nao kwamba okay, sisi tunauza shilingi 10,000, kwa hiyo unatakiwa tutakupa kwa kiasi fulani ukauze, usia kisha tu unatuletea kiasi hichi, utabaki na kiasi hichi. Lakini bei ya album utakapokutana na machinga yote kwa mfumo huu wa CD na shilingi 10,000 tu, sio zaidi ya 10,000. So muonekano utakuwa kama hivi unavyoona, lakini hapa kilichokosekana ni ile sticker tu ya TRA. Kwa hakikisha kwamba ukiwa unanunua CD iwe na sticker TRA ambayo tunafanya nao mazungumzo ya mwisho kabisa. Kwa CD itakapoingia mtaani kuanzia kesho muda wote, basi itakuwa kila CD ina sticker ya TRA. Kwa mfumo wa CD tutakuwa tunauza shilingi 10,000. Kwa ukikutana na machinga njiani au muuzaji njiani akikwambia bei zaidi ya 10,000 usinunue, na hakikisha kuwa ina sticker ya TRA. Lakini kuna watu ambao wanatumia CD, lakini watu wengine hawapendelei kutumia CD. Watu wengi sasa wamekuwa wakitumia flash. Kwa hiyo tumeweka katika mfumo wa flash pia. Kama unavyoona itakuwa hivi. Na nyuma kutakuwa na track list kama unavyoona. Hii ni flash na inafunguka hapa.
Inafunguka
Nadhani watu wengi wanazifahamu hizi flash. Inafunguka kama hivi. Kwa unachomeka zako kwenye gari, unakula zako ngoma. Kwa hiyo itakuwa kama hivi.
kwenye bodaboda, bajaji,
Kwenye bodaboda unachomeka zako, kwenye bajaji, kwa sababu watu wa bodaboda hawatumiagi CD, na tunaamini ni kati ya wateja wetu wa mziki wakubwa sana. Ni supporters wakubwa, ndio ambao wanakuja kwenye show zetu. Lakini most of sisi tunapandaga sana bodaboda, so tukaona kabisa album yetu Afro East tusiweke tu kwenye CD, ila tuweke katika mfumo wa flash ambao ni very comfortable. Unaweza ukaichukua ukatumia kwenye gari, ukashuka ukaingia ofisini ukatumia kwenye kompyuta yako, lakini pia kwenye bodaboda as I said unaweza kutumia kila sehemu. So flash itakuwa inauza shilingi 25,000, na kama tulivyosema kwamba tutakuwa na wauzaji suppliers ambao sisi tuta negotiate nao na tutakubaliana bana, sisi tutawapeni kwa bei ya jumla hii, lakini bei ambayo itakayouza mtaani flash itauzwa kwa shilingi 25,000, na it's very comfortable, yani sio complicated kama hivyo unavyoiona tu. Huku nyuma kuna track list ya ngoma zote, huku mbele kuna artwork, lakini hii nayo pia itakuwa ina sticker ya Afro East. Ukiona ambayo itakuwa na sticker ya TRA. Ukiona ambayo haina sticker ya TRA basi usinunue, na ikiwezekana hata kuripoti ripoti pia, ili kuokoa uchumi wa Tanzania, kuokoa uchumi wa sanaa pia, kwa sababu tunataka tufanye biashara, lakini pia at the same time tuichangie nchi yetu. The more tunavyochangia ndio tunaona maendeleo ya nchi, na ndio vitu ambavyo Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli amekuwa akipigia kelele kila siku na kuhimiza maendeleo. So unaponunua CD ambayo ina sticker ya TRA, basi moja kwa moja umechangia uchumi wa nchi. Kesho unaona ma flyover yanazidi kuongezeka. Unaona bwana. So itakuwa na sticker ya TRA katika mfumo wa flash ambayo itauza shilingi 25,000, lakini pia katika CD kutakuwa na sticker ya TRA ambayo tutauza kwa mfumo wa shilingi 10,000. Nadhani hapo nimeeleka vizuri ndugu waandishi na kila mtu ambaye anatazama sasa hivi.
kuhusu uharamia kwamba vyombo husika viangalie copyright,
So tupo katika makubaliano ya mwisho kabisa, mazungumzo ya mwisho kabisa na ndugu zetu wa TRA ili tuweze kuingiza album copy in 2 days mtaani, na itapatikana nchi nzima, lakini pia vituo maalum pia tutavitangaza sehemu gani na sehemu gani kupitia kurasa zetu za social media.
kuzuia kuzuia na piracy.
So hakikisha umefollow Instagram Konde Music Worldwide, Konde Gang, lakini pia umefollow kijana wako ambaye anazungumza hapa mbele Harmonize, ili mawasiliano yawe rahisi zaidi. Sambamba na hilo, ili linalofuata kidogo ni sensitive, ni la muhimu zaidi. Juzi wakati tunafanya uzinduzi pale wa Mlimani City, kulikuwa na malalamiko ya watu tofauti tofauti kwamba ile sehemu ambayo tumefanya pale ni ndogo, na Watanzania wengi sana walitamani kuattend kwa sababu wanaamini kwamba wanamsupport kijana wao na kijana wao wanafanya muziki kwa ajili yao. So lakini tukasema kwamba Watanzania tupo zaidi ya milioni 62. Na huwezi kufanya event ya watu milioni 62, haiwezekani na haijawahi kutokea. Sijui kama ishawahi kutokea duniani, mimi sijawahi kuona. So whatever utakachofanya itakuwa ni ngumu kumfikia kila Mtanzania. Lakini kwa kuwa Watanzania ndio wanasupport na wana kiu ya kumuona Harmonize na walikuwa na kiu ya kutizama pale uzinduzi wa album launch, tukasema basi mimi pamoja na management tutakaa chini tutafikiria kwamba tufanye kitu gani kwa namna moja ama nyingine tuwafikie Watanzania wengi zaidi. Ingawa pale watu walikuwa ni 500 waalikwa, lakini watu ambao walikuwa wanafuatilia katika mitandao ya kijamii ni wengi sana, watu tofauti tofauti. Kwa mfano katika YouTube tu pekee ya TVE ilikuwa ina account pale watu ambao walikuwa wanatazama ni zaidi ya 30,000 ambao walikuwa online wanatazama kwenye YouTube, lakini watu ambao walikuwa wanatazama kwenye TV live walikuwa ni wengi sana. So tukasema basi tuandae kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kitakuwa kikubwa zaidi na tutafikia Watanzania wengi zaidi. So kwanza leo mimi pamoja na uongozi wangu mzima, manusu tangaze.
Amsha
Tunawatangaza rasmi kwamba Afro East Lounge
Festival concert.
itafanyika uwanja wa Uhuru tarehe 27 mwezi wa 6. Makofi kidogo jamani, it's a big day. So Afro East Tour
Namba tangawizi.
itafanyika tarehe 27 mwezi wa 6 uwanja wa Uhuru. Cheers kidogo eh?
Tugonge cheers ya kutangaza event yetu kubwa ya Uhuru Stadium. Cheers.
Waandishi cheers kidogo.
Cheers.
Zipo hapa, zipo nyingi.
Cheers.
Bana, wape twist wajipoze au tumalize kwanza? Sawa, Afro East itafanyika tarehe 27 mwezi wa 6 uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kama nilivyozungumza, ile kiu ya Watanzania wengi kuwepo pale Mlimani City, sio Watanzania tu, lakini trust me, hata wasanii wa nje ambao tumefanya nao album pia nao walikuwa wanatamani wawepo katika album launch. Lakini nikawaambia kwamba sio nyinyi tu pekee ambao mlitamani kuwepo, lakini hata Watanzania wengi ile album launch performance test haijawafikia bado. So 100% ya wasanii wote ambao umesikia kwenye album, panapo majaliwa tarehe 27 ya mwezi wa 6, inshallah wote utaona live na tutakuwa tuna perform kila ngoma ambayo nimeimba na msanii yoyote ambaye umemsikia katika album.
Inshallah. Wataja. Sasa ni hao ni wafuatao.
List ya wasanii ni wengi pale, lakini trust me, nitahakikisha wote wanakuwepo yote 27 ambao wapo katika album, lakini hata wale ambao hawapo, ila kubwa zaidi ni wale ambao wapo katika album, kwa sababu nataka kila ngoma ambayo umeisikia tu tuna perform pale kwa pamoja. Naamini vibe yake itakuwa ni kubwa sana. So nawatangazia rasmi kabisa kwa tarehe 27 June is a day to remember. Na kwa sasa hivi mimi nitaweka efforts zangu zote, creativity yangu yote katika hii tarehe, lakini pia niombe vyombo vya habari ili swala liweze kufanikiwa bila ushirikiano wenu na Watanzania wote kwa pamoja. Tunategemea watu tofauti tofauti kutoka mikoa tofauti tofauti ije pale uwanja wa Uhuru katika Afro East Night. So yeah, tunatarajia event kuanza mchana kwa sababu itakuwa kind of festival ambayo itaanza saa 6 mchana, kwa sababu list ambayo itakuwepo ukianza tu, sababu mimi haiwezekani eti leo niwe nafanya uzinduzi mkubwa, uwanja wa Uhuru umejaa, afu ni perform na watu list kama ilivyo akina Morgan Heritage, alafu kaka zangu akina H Baba, akina Q Chilla, sio akina Ben Paul, sio akina nani hawapo. Brothers wangu ambao wameni inspire mimi, akina Jux, sio akina nani, akina Nature, sio akina nani wasiwepo. Kwa mimi pamoja na uongozi wangu tutajitahidi kuangalia itakuwaje sisi wa Tanzania tuwe wengi, alafu wale wageni tuonyeshe kwamba welcome Tanzania. So naamini kabisa kwa kufanya hivyo, kwa sababu list ya wageni ambao wanatoka nje itakuwa ni wengi. Kwa hiyo ina maana ukijumlisha na hapa, ina maana huwezi kuanza show usiku, lazima itafika kesho yake asubuhi. Kwa hiyo show lazima itaanza.
Ambao ulisaidiwa kutoka na management ambayo ilikusaidia, lakini mkaachana in peace.
Ukaamua kumove on, au sio? Na tumekusikia kwenye baadhi ya interviews na statements zako nyingi kwamba hauna tofauti na management yako ya zamani. Of course hatuwezi kuingilia huko, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha Harmonize bado in public inaweza ikawa mnaficha, lakini nyuma ya pazia kunaweza kukawa kuna misunderstanding ambazo zinaendelea, japokuwa hamtaki kuziweka sawa. Ulialika watu wengi, of course hatukuona mwaliko wowote kutoka kule kwa mtu yoyote kutoka kule ama mwakilishi yoyote kutoka kule. And the next day baada ya albamu yako kutoka, moja ya ma CEO ambao walikuwa na kumanage wewe alikuposti pia kupitia kwenye page yake ya Instagram na kukuwish na kukupa hongera. Lakini pia kuna baadhi ya wasanii wakubwa ambao hawakuweza kuhudhuria, walikupa hongera pia, na ulionekana umerespond kutokana na hongera zao, lakini kwa CEO ambaye alikuwa na kumanage wewe haukuonyesha respond yoyote. Hauoni kama hiyo inaendelea kuonyesha kwamba you guys kuna chochote ambacho yani kuna chochote ambacho kiko behind pale?
Okay, nashukuru sana bro kwa swali zuri. Kwanza kabisa naweza kwa kusema kwamba inapokuja kwenye swala la mwaliko, kualika, kiukweli Harmonize hahusiki kabisa na kualika watu. Lakini as artist ningetamani kuona kila mtu yupo pale, kwa sababu naamini kwamba kila mtu ana mchango katika mziki wangu. Kila mtu amefanya mimi nikawa Harmonize, kuanzia waandishi wa habari, media zote, wasanii, wanasiasa na kila mtu. Kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa natamani kila mtu awepo pale. Sasa sijajua watu ambao kuna watu wanaitwa watu ambao wana kitengo cha kualika watu wanaitwa RSVP, ndio wanaandika mtu fulani atakuwepo hivi na hivi kutokana na vigezo vyao ambavyo wenyewe wanavijua.
RSVP. RSVP.
Lakini as mimi kama mimi nitamani kila mtu awepo. Swala la kupost, kiukweli nimshukuru Mwenyezi Mungu, albamu imekuwa success sana, lakini hata launch imekuwa success sana. Kila mtu ameposti wimbo wangu. Kiukweli mimi nichukue fursa hii kumshukuru mtu yote ambaye amepost album yangu, hata ukiwa na followers watatu, hata ukiwa na followers wanne, hata ukiwa umepost katika status yako ya WhatsApp. Kiukweli mimi nashukuru sana, kwa sababu naamini ungeweza kuposti vitu vingine vya kuburudisha, na sio mnafiki, nisingeweza kuwashukuru watu wote. Na mimi naamini duniani watu wote ni sawa tu kwangu, na naamini watu wote wana mchango. Inawezekana hata wewe bro umeniposti lakini sijaona, maskini ya Mungu, au sijakushukuru, sijakukomentia. So ningependa tu kuchukua fursa hii kuwashukuru watu wote ambao wamenipostia. Mimi ni kijana mdogo ndo kwanza na muziki, unaanza muziki wangu. Niwashukuru tu watu wote ambao wamenipostia. Yeah. Ndio baba.
Unacheka nini?
Kutengeneza CD ya vipi umetengeneza
Tusikilizane, tusikilizane.
kwenye hizo flash na CD, kuna mfumo wote ambao umeweka kwa wale ambao wanakopi na kupaste?
Piracy
Okay, swali nzuri sana. Kiukweli bana, nizungumze kitu kimoja. Ukienda deep kwenye hili swala, swali lako ni zuri sana brother, kwa sababu ndo kuna maslahi yangu mimi, lakini pia hata maslahi ya taifa kwa ujumla. Kiukweli bana, system yetu Tanzania haijakaa vizuri bado. Lakini hata sisi wenyewe wa Tanzania tuna moyo wa kusupport na tunataka kusupport, lakini kuna baadhi ya vitu hatuko tayari au aidha hatujazoeshwa hivyo, lakini naamini mdogo mdogo tuta change na kwenda kufika pale ambapo wenzetu wamefika. Album ni 8 GB. Nilikuwa natamani niweke mfumo ambao album ngoma ikishakaumu ukidownload huwezi kuifuta na kuweka ngoma nyingine. Yaani kwamba huwezi kuongeza chochote, yani kwamba eti niseme huwezi kuongeza chochote, yani kwamba hizo ngoma ambazo 18 zipo ni hizo hizo kwa kitu chochote, lakini nikagundua kwamba yani is no need album iwe na ngoma 18 ambazo huwezi kuzifuta, lakini iwe na nafasi mtu kutaka kuweka vitu vyako vya ofisini unaweza kuweka, kwa sababu haiwezekani mtu ununue album kama hivi. Kwa wenzetu inawezekana ukinunua album kama hivi umenunua zako, huwezi kuweka kitu chochote, ukitaka kusikiza Harmonize unamsikiliza, lakini kwa Tanzania kutokana na uchumi wetu na yale mazingira ambayo tumezoeshwa kidogo inakuwa ni ngumu. Mtu ukinunua album yako kama hivi, uwe unaweka vitu vyako vya ofisini, unaweka ngoma za watu wengine na vitu kama hivyo. So ngoma ambazo zitakuwepo kwenye album huwezi kuzifuta, lakini kutakuwa na nafasi ya kuweka ngoma zingine ambazo kwenye hiyo flash ambazo utazipenda wewe mwenyewe.
kwenye flash.
Haijalishi ngoma za msanii gani, haijalishi vitu gani, vitu vingine. Ina maana itakuwa na nafasi kubwa. Album itakuwa ni 8 GB. Kwa ukinunua, unanunua ile 25,000, unanunua album ya Harmonize, lakini pia unanunua na nafasi flash ambayo itakuruhusu kuweka vitu vyako vingine vya kazini na vitu vingine vyote ambavyo unavipenda na ngoma za wasanii wengine zote. Lakini katika mfumo wa CD Kutakuwa tuna ile system kwamba hauwezi kufuta ngoma ambazo ziko humu kwa sababu tumededicate kwa ajili ya Afro East. Yeah.
Lakini kukopi kuweka kwenye kompyuta inawezekana.
Kwa kukopi kwa Tanzania huwezi kuzuia kwa sababu kwenye flash huwezi kukopi, kwenye CD huwezi kukopi. Lakini watu wanachukua YouTube mzigo mzee wanapakua. Wanapakua mzigo YouTube wanaweka. So niombe tu serikali yangu, naamini serikali imekuwa ikijitoa sana katika swala la sanaa, itolea macho sana. Naamini kabisa punde si punde tutapata mganguzi wa kutengeneza system vizuri ikieleweka, kila mtu akawa anapata haki yake. Mimi naamini kabisa hata ndugu zetu wa Marekani au nchi nyingine ambazo zimeendelea kisanaa hawakuamka tu asubuhi wakapata ufumbuzi, suluhisho. Kwa naamini as long as kwamba tuna viongozi ambao wanajituma na wana passion. Mshukuru sana baba yetu Mwakyembe, ni mtu ambaye anafuatilia sana na ana passion ya kufanya hicho kitu, lakini pia viongozi wetu wa BASATA pia nao wanasema katika entertainment wamekuwa wana passion sana ya kufuatilia hivyo vitu. So naamini punde si punde mfumbuzi atapatikana na vitu vingine vitaendelea. Yeah.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.